Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Na leo ningependa kuzidi kuwafichulia zile siri ambazo Baba yetu Yesu Kristu aliweza kunifichulia. Baba yetu Yesu Kristu kunifichulia hizi siri zote, aliweza kutaka wewe Mkenya ukaweze kufungua macho na ukaweze kujua ya kwamba ni siku za mwisho na siku zimekaribia. Kwa hivyo ni wakati wa kujiweka tayari na kuishi maisha matakatifu, na ni wakati wa kumake peace na Baba yetu wa mbinguni. Kama umemkosea kwa dhambi zako zote, ni wakati wa kutubu. Ama wale ambao hawajui maana ya kutubu ni mkapate kuconfess dhambi zenu ili mkapate kuepuka moto mkali wa jehanamu. So leo ningependa kuwatolea hizi siri. Niliweza kutoa siri ya huduma namba kwa ile video yangu ingine. So mtakapokutana na video zangu, naomba mkapate kushare na majirani na marafiki na mtu yoyote ile yule, ili mkapate kuokoa watu na moto mkali wa jehanamu. So kuna hii siri ya bendera zote ambazo zinapatikana Mombasa, siri za bendera zote ambazo zinapatikana Mombasa za dunia nzima. Wale ambao wakaaji wa Jomvu ama wakaaji wa Miritini ama mtu yoyote ameshawahi kuja Mombasa, kuna mahali akaona bendera ambazo ni za dunia nzima na labda hakujua maana yake. So naomba ukapate kujua maana siku ya leo. Kuna siri pia ya pesa mpya ya Kenya ambayo ilikuja 2019, na kuna siri ya makanisa, jinsi makanisa manabii wa uongo ni wengi na wanamtumikia shetani, na pia kuna siri ya coronavirus ambayo ilikuja duniani, na naomba pia mkapate kujua signs za devil worshippers makanisani. So tukianza na bendera zote za dunia nzima ambazo ziko pale Kibarani, naombeni mkapate kujua ya kwamba hii sio wisdom yangu bali ni wisdom ya Baba yetu Yesu Kristu. Kwa maana mimi nilianza kuhubiri bila kusomea ama kwenda any Bible school, na nilianza kuhubiri na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hapo ndio nilianza kuhubiri. Pia nimekuwa nikitembelea makanisa nikiwahimiza Wakristu watubu, siku zinakaribia. So maandiko yanasema siku za mwisho kutatokezea president mmoja ambaye ataweza kutawala dunia nzima. Siku za mwisho kutaweza kutokezea mfalme ama rais mmoja ambaye ataweza kutawala dunia nzima. So tukiangalia kitambo tulikuwa tunapeperusha bendera moja ya Kenya, na saa hii tunapeperusha bendera zote za dunia nzima. Saa hii tunapeperusha bendera zote za dunia nzima. So vile nilivyowatolea katika ile video ingine, hawa ni marais ama wafalme wote kote dunia nzima ambao wamejiunga ili wampinge Baba yetu Yesu Kristu. Lakini mjue ya kwamba Baba yetu Yesu Kristu ni mfalme wa wafalme na hakuna anayeweza kushindana naye. So ndio maana waliweza kuleta coronavirus duniani. Baba yetu Yesu Kristu aliweza kunifichulia hii siri ya kwamba hakuna coronavirus duniani. Leo mkapate kutambua hii siri, coronavirus haikuwepo duniani. Hii ni mojawapo ya kuregesha watu katika dhambi, kwa maana hawa ndio wapinga Kristu. Tukiangalia wakati huo watu wengi waliweza kupoteza kazi na watoto wetu wa shule pia, watoto wengi hawakuweza kwenda shule. So ni watu wengi ambao waliweza kupitia frustrations za kila aina kwa kukosa kazi. Labda wakati huo watoto wengi waliweza kupata ujauzito na watu wengi waliweza kupitia changamoto nyingi. Na wakati huo watu wengi waliweza kama Wakristu ambao wananitazama, mjue ya kwamba kama ni imani kuanguka, watu wengi waliweza kuanguka imani. Kwa maana watu waliweza kuletewa social, waliambiwa wakuwe na social distance, waweze kuwa na wananawa mikono, na pia watu walikuwa wanaambiwa wavae mask. So kama wewe Mkristu uliweza kupitia hayo mambo yote, ujue ya kwamba uliweza kuanguka imani yako. Ndiyo tunafaa tuheshimu serikali, lakini tukiangalia katika Hebrews chapter 11 verse 23 inasema, hapa ni wakati Farao aliweza kutoa amri kwa watoto wote wa kiume wakapate kuuliwa Israeli. Lakini tukiangalia Hebrews chapter 11 verse 23 inasema, "It was faith that made the parents of Moses hide him for 3 months. After he was born, they saw that he was a beautiful child, and they were not afraid to disobey king's order." So hapa mamake Moses, wazazi wa Moses hawakuweza kuogopa kudisobey hii order ambayo ilikuwa imetolewa na mfalme Farao. Lakini tukiangalia Hebrews chapter 11 verse 6 inasema, "No one can please God without faith. For whoever comes to God must have faith that God exists and rewards those who seek him." Tukiangalia wakati huo wa coronavirus, naombeni nikapate kuwatolea hii testimony. Wakati wa coronavirus mimi nilikuwa na bado naendelea kupractice imani yangu, na nilikuwa nimeweka imani yangu yote kwa Baba yetu wa mbinguni. So wakati huo sikuweza kuvaa mask na wala sikuweza kuvaa mask na sikufuatilia zile kanuni ambazo serikali ilikuwa imewekwa. Kwa nini nasema hivyo? Niliweka imani yangu yote kwa Baba yetu Yesu Kristu, kwa maana nilijua ya kwamba hakuna coronavirus duniani. Na achani niwatolee hii testimony. Kuna wakati pia nilikuwa natoka kununua mboga. Nilikuwa natoka kununua mboga na nilikuwa na 1000 na nilikuwa na balance ya 1000, si eti sikuwa na pesa. Na mapolisi kumbe walikuwa wameniona na gari yao na wakasimama waningojee. Mimi nilikuja kuwashtukizia wako mbele yangu, wakaniweka kwa gari na wakanipeleka Bamburi Station, Bamburi Police Station. Hapo tulikuwa watu wengi ambao walikuwa wameshikwa. Lakini mimi nilisema sitaweza kuwapatia hongo. Kwa nini nilisema hivyo? Na nilikuwa nimeweka imani yangu yote kwa Baba yetu Yesu Kristu. Wala sikuweza kupigia mtu yoyote wa nyumbani kwetu nikamwambia nimeshikwa. Hata mume wangu wakati huo tulikuwa naye sikuweza kumwambia kwamba nimeshikwa. Tulienda tukafungiwa mahali hapo. Watu walikuwa wanatoka mmoja mmoja. I think watu walikuwa wanaungana. Tulikuja tukabaki watu wa, I think walikuwa watu watatu kama sijasahau. So mimi nilikuwa napenda kuomba sana. After wale wengine nadhani walikuwa wanatoa hongo, askari akatuita wale ambao tulikuwa tumebaki pale, akatuita hapo nje akatuambia ni nani ameomba Mungu asubuhi. Kwa kuwa mimi huwa na practice kuomba saa zingine asubuhi, naweza omba mchana, naweza omba jioni. Hiyo wakati sikuwa nimeomba asubuhi, nilikuwa nimeomba jioni. Akasema nani ameomba Mungu asubuhi ainue mkono. Mimi sikuinua mkono. Askari akasema endeni mmesamehewa. Tukifika mbele kidogo, ile gari ya mapolisi ikakuja tena ikanibeba, ikanirudisha, ikanipatia lift, ikanipeleka Bamburi. So hapo ni Baba yetu Yesu Kristo aliweza kujidhihirisha na shetani akapata kuaibika. Na pia kuna wakati mwingine nilikuwa natoka kanisani na watoto wangu. Baba yetu wa mbinguni anajua kuwatetea wale ambao wameweka imani yao kwake na watoto wake ambao wanaishi maisha ya kumpendeza, maisha matakatifu. Sijasema ya kwamba mimi nimekamilika, bado mimi ni mwenye dhambi na bado huwa natubu, lakini kivyovyote vile huwa namuonesha Baba yetu wa mbinguni sitaki dhambi ya aina yoyote. So huwa na practice maisha matakatifu. Tulipokuwa tunatoka kanisani mimi na watoto wangu, maaskari nikasikia mtu amepita tu akasema polisi ni wale. So kuangalia hapo mahali nilikuwa, kumbe nyuma yake kulikuwa na kibanda. Na hicho kibanda kilikuwa na kimetengenezwa, gunia iko mbele na kuna kiti nyuma. Yaani gunia imetengenezwa imeziba, mtu haezi, hata kama ataona miguu peke yake. So mimi nikaenda nikaeka watoto wangu pale nyuma ya ile gunia, na kulikuwa na kiti na kukuwa na mtu ambaye alikuwa kwa ile kibanda. Though next kulikuwa na mtu fundi, I think alikuwa anashona viatu. Mimi nikashangaa mwenye kuweka ile gunia pale alikuwa na nia gani, lakini polisi wakapita na hawakuweza kunishika. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunitetea. So wakati huo wa corona mimi kweli sikuweza kuvaa mask kipindi kile cha corona. Serikali walikuwa wamesema kuna coronavirus. So mimi nilishindwa sana kuvaa ile mask, hata sio kitambo sana ambapo pua langu lilikuja nikakuwa niko mgonjwa, limefura. Nikajaribu kuvaa ile mask kwa maana nilikuwa naenda kazini, ikanilemea. Nikashindwa watu walikuwa wanavaa aje ile mask. Lakini wacheni shetani aache kuwatesa.
Wale ambao wako wagonjwa, wale ambao wako na kansa, kuwa na imani. Kwa maana mimi nilikuwa na throat cancer na Baba yetu Yesu Kristo akaniponya. Ukiwa na utakatifu, utakuwa unaenda unapimwa na unapewa matokeo mengine, daktari anashangaa umeponaponaje. Kama uko HIV and AIDS, ukikuwa unaishi maisha matakatifu na ya kumwogopa Baba yetu Yesu Kristo ama Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni ataweza kukuponya. So sasa ni wakati wako wa kuishi maisha ya imani ili ukapate kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Na tukiweza kuangalia siri ya pesa mpya ya Kenya ambayo iliweza kuletwa 2019. Hii pesa ukiangalia iko na inafanana na mataifa yote dunia nzima. Kuna iko aina tano ambayo 1000 iko na kala yake, 500 iko na rangi yake, na 200 iko na rangi yake, 100 iko na rangi yake, na 50 pia iko na rangi yake. Hii yote si wisdom ya kibinadamu, kwa maana mimi singependa mimi nilikuwa wakati huo niko na wakati huo nilikuwa nimerushiwa kila aina ya evil spirit. Shetani alitaka sana kuniangamiza kwa maana alijua kile ambacho kiko ndani yangu. So mimi wakati nilikuwa nazunguka nikitafuta msaada kwa binadamu, wakati huo sikuweza kufaulu, lakini Baba yetu Yesu Kristo ndo aliweza kuniponya yeye mwenyewe. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo na aliweza kunisaidia na akaweza kuniponya. So mimi nilikuwa na maybe na niende niombewe, niendelee na shughuli zangu za kawaida, kumbe Baba yetu Yesu Kristo alikuwa amenipatia huduma hii. Huduma hii ambayo ya kuwafungua macho ni huduma ya unabii. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana. So hii pesa inafanana na pesa za mataifa yote kote dunia nzima. So kuna ile inafanana na dola ya Marekani, kuna ile inafanana na ya Tanzania, kuna ile inafanana na ya Uganda, kuna ile inafanana na ya France. So ukiangalia so ndio inafanana, zinafanana zote kote dunia nzima. So hawa ndio wapinga Kristu. Wapinga Kristu niliweza kuwatolea mfano kwa huduma namba. Hawa ndio wapinga Kristu ambao ni serikali zote za dunia nzima ambazo zimeungana na manabii hawa wa uongo. So ushawahi jiuliza kwa nini siasa zinafanyika makanisani? So wapinga Kristu wengine ni manabii wa uongo. Ndio maana siasa hazikomi makanisani. Ndio maana siasa hazikomi makanisani. So wacha nikapate kuwatolea siri za makanisa ama siri za makanisa. Kama unataka kujua kanisa ambalo unaenda ni la shetani ama ni la shetani, kuna kwa pulpit kuna dove ambaye amechorwa pale, ama ndege wa aina ya ua ambaye amechorwa pale, ambaye ameuma rose flower. So hiyo ni sign ya devil worshipper ambayo wanaiheshimu sana. Hiyo ni sign yao ambao wanaiheshimu sana. So watu wengi wanaweza dhani ya kwamba ni Holy Spirit. Though yes, tunaweza sema ni wakati Baba yetu Yesu Kristo alipokuwa anabatizwa, Roho Mtakatifu aliweza kushuka kwa mfano wa ua. Lakini tukumbuke ya kwamba shetani akona njia mingi za kujifananisha. So na shetani ni mjanja sana. So hiyo ni aina mojawapo wa sign ya devil worshipper ambayo wanaitumia makanisani, na nitaweza kuwaonesha mahali tena inatumika. Tukiangalia Matthew chapter 3 verse 16 mpaka 7. Matthew chapter 3 verse 16 mpaka 7 inasema, as soon as Jesus was baptized, he came up out of the water. The heaven was opened to him, and he saw the Spirit of God coming down like a dove and lightning on him. Then a voice said from heaven, "This is my own dear son, with whom I am pleased." So na tukiangalia katika Genesis chapter 8 verse 10, Genesis chapter 8 verse 10, Tukumbuke shetani pia aliweza kujibadilisha akakuwa kama malaika wa nuru, na so shetani tujue ujanja wake, na wale ambao wanapinga wanasema ya kwamba pasta wangu hawezi kuwa ni mwabudu shetani. Sasa ni wakati wa kujua siri za hawa watu, kwa maana ni wabaya zaidi ya nyoka. Huyo pasta ambaye unamwamini, huyo reverend ambaye unamwamini, huyo anajiita apostle ambaye unamwamini, huyo nabii wako ambaye anakutabiria mambo ya uongo, ujue huyo ndio adui yako mkubwa, na sana sana nia yake ni kukupeleka motoni, kwa maana hao tayari washalaaniwa. Ukisoma Second Peter chapter 2, ukisoma verse 1 mpaka 22, hapo utapata siri ya manabii hawa wa uongo. Ndio maana wako na hasira sana, wako na hasira sana, na shetani pia ako na hasira sana, anajua mwisho wao ni jehanamu. Tukiangalia Genesis chapter 8 verse 10 inasema, "After 7 days Noah again sent out the dove, and that afternoon the dove had a fresh olive leaf in his mouth. This was a sign to Noah that there was dry ground on the earth." So hii wakati wa Noah ilikuwa anataka baba yetu alikuwa anataka ajue ya kwamba nchi imekauka. So sahii hawa watu unapowatazama wamekausha maisha ya Wakristo wengi, wamekausha maisha ya Wakristo wengi. Utapata kanisani Wakristo afya zao zimekauka, afya zao zimekauka, hawana pesa, hata ile kidogo ambayo wako nayo wanarudi wanaibiwa. Hawa watu wanaibia mpaka wajane, mpaka mayatima. Hiyo ndio kazi yao. Na ukiangalia pia Wakristo makanisani, mavazi yao pia ukiangalia mavazi yao pia sio mazuri, na pia afya zao zimedhoofika kabisa, afya zao zimedhoofika kabisa. So tukiangalia Wakristo makanisani, biashara zao zimekauka. Unaweza fungua biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata hujapata customer ambaye anakuja kusema unauza nini. So ni wakati wako wewe Mkristo ambaye unanitazama, ukapate kujua siri hizi, ukapate kujua siri hizi ambazo Baba yetu Yesu Kristo anataka uelewe, na ukapate kuacha kuamini pasta wako, na ukapate kujitayarisha kwa kujitenga na wao. Na utapata hao watu wameweza kufanya watu wengi ama wamama wengi kujiunga na cult ama kuingiza katika wa kuabudu shetani, ambao wamama wengi ambao wameweza kuingia mahali pale. So sana sana wataku brainwash ama watakutoa ufahamu wako na utakuwa unafanya mambo bila wewe kujua. So ni wakati wako wewe Mkristo, ukiwa pale kanisani usikubali ukapate kupewa cheo cha aina yoyote. Wale ambao wanapewa vyeo vya wazee wa kanisa, wale ambao wanapewa vyeo wa mama wa kanisa, au ndio utajipata ya kwamba wamewekwa na umeanza kumtumikia shetani. So ni wakati wako wa kufunguka macho. Utapata Wakristo wengi mambo yao yamekauka kabisa, watoto wao wamewasomesha, lakini hata university, amesoma mpaka university lakini hakuna kazi. So kazi ya hawa watu ni kukausha. Frustration wameweka Wakristo wengi frustration mpaka Wakristo wengi hata labda wanajiangamiza ama wanatamani sana wafe ama wanatamani sana kujiua. Lakini kumbuka ya kwamba utakapojiua adhabu yake ni moto wa milele na milele. Hata utakapopitia majaribu ya aina yoyote, endelea kuvumilia na kumtegemea Baba yetu Yesu Kristu, na ataweza kukuokoa na ataweza kukusaidia. Ndio maana makanisani vifo haviishi. Unapojaribu kuishi maisha matakatifu, hawa watu ni rahisi sana kukuangamiza. Utakapoishi maisha matakatifu, utakapofuata njia moja, make sure umefuata njia moja. Lakini ukikaa wewe ni baridi au moto, wataweza kukuangamiza kwa haraka, kwa maana utakuwa unaua yale majini yao. Ushawahi jiuliza kwa nini kanisani huwa kuko na ndege? Kuko na ndege kila wakati wanapoanza kuomba, kuna vindege ambavyo vinakuja mahali pale. Hayo ndio majini yao ambayo wanatumia makanisani. Utapata kama Mkristu anaombewa kanisani, kuna nguvu fulani ambayo inamsukuma na anaanguka. Lakini Baba yetu Yesu Kristu huwa anawasaidia Wakristu hata wakianguka, labda wengine hawapati maalama. Lakini shetani ni rahisi sana hata kukuangamiza. So Naomba mkaweze kufunguka macho, mkaweze kufunguka macho. Ushajiuliza ya kwamba labda umeenda na pesa fulani kanisani na umepata zimeibiwa. So hiyo ndio majini yao yanaiba kwa njia tofauti. So Wakristo wenzangu ambao mnanitazama siku ya leo, naombeni mkapate kufunguka macho na mkaweze kujitayarisha na mkaweze, wale ambao waliweza kuingia katika kuabudu shetani, ni wakati wa kujitoa kwa kuishi maisha mazuri na maisha ya kumpendeza Baba yetu Yesu Kristu, na ataweza kuwasaidia na ataweza kuwashindania na vita hizi. So muishi maisha matakatifu. So siri yao ingine ambayo wanatumia kanisani ni rose flower. Rose flower sana sana inatumika katika makanisa ya Catholic. Unaweza dhani wewe Mkristu ni njia yao ya kupamba kanisa, lakini hii ni mojawapo ya siri ya waabudu shetani. So utapata katika zile pesa mpya za Kenya, zile pesa mpya za Kenya utapata kuna yule ndege ambaye ameuma tena rose flower anapatikana pale. Na pia makanisani kote dunia nzima wanatumia sana sana hii mark ya ndege ambayo ni alama yao ya shetani ambayo wanaiheshimu sana. So na katika makampuni mengi utapata pia yule ndege ako pale. Ile katika pesa ya Kenya yule ndege anafanya nini pale? So hii ndio aina moja yao sana sana ya devil worshippers ambayo wanaitumia na wanaiheshimu. Na ukitaka kujua signs zingine za devil worshipper, ukiona pasta wako kila wakati anahubiri na anatumia hii sign, wachunguze sana sana wanatumia hii sign, ujue ya kwamba huyo ni mtumishi wa shetani. Na sana sana pia wanatumia hii sign, ujue huyo ni mtumishi wa kanisani, na I mean ni mtumishi wa shetani. Na yale ambayo yanatendeka kwenye makanisa ndio pia yanatendeka msikitini. Na sana sana pia utapata kuna star pale kanisani. Inaweza kuwa kwa viti za Sunday school. Mimi nimetembelea makanisa mengi na nikiwahubiria watu habari njema ya kurudi kwa Baba yetu Yesu Kristu. Na kila wakati nilipokuwa nikitaka kuwahubiria, sana sana walikuwa wananipinga. Lakini kama Baba yetu Yesu Kristu aliweza kupitia mambo mengi alipokuwa huku duniani. So mwanafunzi huwa anafurahi sana anapotritiwa kama mwalimu wake. So mimi walikuwa wananipinga hata saa zingine. Kuna wakati nakumbuka niliweza, ilikuwa tu ni njia ya kunifukuza kanisani, lakini naombeni mkapate kuishi maisha mazuri hata watakapotaka kuangamiza. Hawa ndio maadui zetu wakati huu wa mwisho. So pale kanisani utapata kuna alama ya nyota kwa katika viti za Sunday school, ama nyota imechorwa mahali popote, jua huyo ni mtumishi wa shetani. Ama roses zimepangwa pale, ama kwa makanisa ya Catholic kuna sana, kwa makanisa ya Catholic wanatumia roses pale kwa pulpit ama pale kwa madhabahu yao. So hizi ni alama za shetani. Wale ambayo hawapendi kuamini, ni wakati wa kufunguka macho na kuamini habari njema, kwa maana hii sio hekima yangu na sio hekima ya kibinadamu. So ni wakati wa kufunguka macho. Yule ambaye unamuona kwamba ndio mzuri kwako, huyo ndo anataka kukupeleka kwenye moto wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. So unaweza kuwa unaishi maisha mazuri ya kumpendeza Baba yetu Yesu Kristu, lakini chuki inatokea from nowhere na wanaanza kukuchukia, wanakufukuza kanisani. So ukitoka kanisa moja, wakikufukuza kanisa moja, enda katika kanisa ingine, na pia uendelee uweke ngao yako ya utakatifu ili mtu yoyote asiweze kukuangusha. Kwa maana utakapoanguka kama hauna imani, mwisho wetu ni moto wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. Hapo mwanzo nilikuwa naogopa sana, kwa maana wakati nilikuwa ni Baba yetu Yesu Kristo amenituma kwa makanisa, hapo mbeleni nilikuwa naogopa, lakini Baba yetu aliponipatia imani nikaacha kuogopa, na ngao yangu sana sana inakuaga ni utakatifu. Utakatifu shetani anaogopa mpaka kuzimu. So mkapate kuishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Baba yetu Yesu Kristo. Ndio maana hao watu wanakuaga, midomo yao inakuaga so powerful. Wanapokutabiria jambo, wanaweza kukutabiria kitu mbaya, wanaweza kukutabiria Naona kwako kuna mauti, na kweli mauti ikafanyika, mtu mmoja, mtu wa kwako akakufa ama mtoto wako akakufa. So hawa watu midomo yao inakuanga so powerful, midomo yao inakuanga so powerful, na huwa wanahubiri kiasi ya kwamba wewe Mkristu hautaweza kuelewa kile ambacho wanahubiri, lakini ukiwa na wisdom ya Baba yetu Yesu Kristo utaweza kutambua hizi siri zao. So wanaweza sema tunakataa maroho ya accident, tunakataa maroho ya mauti, tunakataa maroho ya kukataliwa kwenye ndoa. Unapata unaenda kukosana na mme wako, ama labda anakutabiria kuvunjika kwa ndoa yako na inakuja ina happen. So hawa watu wako na hasira nyingi sana, kwa maana hawa ni wana wa laana na Baba yetu wa mbinguni ameshawalaani kuanzia kitambo. Ndio maana gayism unapata mambo ambayo yanatendeka kanisani, pasta kukua gay, hiyo si jambo la kushtua. So mapasta wengi ni gay ambao wewe unamwamini kama nabii wako ni gays, ama wengine ni lesbians na hawaogopi dhambi. Utapata hata pasta anatukana Mkristu, anamtukana Mkristu mbele ya watu. So hawa watu hawaogopi kitu chochote, kwa maana walikataa kumfuata Baba yetu Yesu Kristu na wakafata njia zao ambazo wanamtumikia shetani. So mimi usikose kwenda kanisani. Mimi sijaambia mtu yote asikose kwenda kanisani. Enda kanisani, lakini ukuwe na imani, lakini uweke ngao yako ya utakatifu. Enda ili wasiweze kukuangusha. Uende kanisani kila wakati ili wasiweze, na uishi maisha matakatifu. Usiogope shetani, sio wakati wa kumwogopa shetani, sio wakati wa kumwogopa shetani. So misikitini sana sana inatumika alama ya star. Wale ambao wanaenda msikitini, kwa maana sasa nahubiria Wakenya wote habari njema. Wewe Muislamu ambao unanitazama, ni wakati wa kumfuata Baba yetu Yesu Kristu ili uweze kuokolewa. Sio wakati wa kumfuata Mtume Muhammad. Kwa maana Baba yetu Yesu Kristu aliweza kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi sote. So ni wakati wako wa kujikwamua mahali uliweza kuwekwa, labda ulipata wazazi wako wako katika hiyo dini na ukaweza kufuata. Ni wakati wako wa kumfuata Baba yetu Yesu Kristu. Ndio maana ukiangalia pale makanisani wamechora kuna rose flower, na pia utapata watu wengi wako na hii hamu ya kuchora tattoo ya rose flower. Ama yule mtu ambaye anachora tattoo labda anamtumikia shetani, anakushawishi uchore hii tattoo ya rose flower, ama unajipata umechora star, ama unajipata umechora huyu dove. So wale ambao waliweza kuchora tattoo, mtu yeyote ataweza kuingia mbinguni labda awe ametubu ama ameconfess dhambi zake. Usiweze kufuta, kwa maana kama kuchora ni uchungu, pia kufuta ni uchungu. So naomba ukapate kutubu na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kukusamehea dhambi na makosa yako. Lakini wewe unayenitazama alafu upuuze ujumbe huu na umejua ya kwamba mtu yeyote ataweza kuingia mbinguni bila akiwa amechora tattoo, uende ujifanyie mambo yako. Mimi sijui kama Baba yetu ataweza kukuokoa, lakini usifanye dhambi ya makusudi uchore alama ya shetani, na nimeshakuhubiria ya kwamba hiyo ni alama ya shetani. So tukiangalia manabii hawa wa uongo, tukisoma ukitaka kujua siri za manabii wa uongo wanapatikana katika kitabu cha 2 Peter chapter 2, soma verse 1 yote mpaka I think iko mpaka 22. Tukiangalia 2 Peter chapter 2 verse 1 inasema false prophets appeared in the past among the people, and in the same way false teachers will appear among you. They will bring in destructive and true doctrines and will deny the master who redeemed them, and so they will bring upon themselves sudden destruction. Kama wamekataa kumfuata Baba yetu Yesu Kristu, hapa waliweza kukataa kumfuata Baba yetu Yesu Kristu. Verse 2 inasema even so many will follow their immoral ways, and because of what they do, others will speak evil of the way of truth. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya ukweli itatukanwa. So watu wanapenda kufuata mtu ambaye maybe utaweza kuona pasta wako anavaa vibaya, hivyo we mwenyewe ndio unapenda kuvaa vibaya, ama utaweza kuona pasta wako amepaka ma makeups, anavaa trouser. Watu wengi wanataka kufuata mtu ambaye anaona kweli kuokoka. Kuna yule ambaye anasemaga kuokoka si kuboeka.
Kuokoka si kuboeka, lakini kuna vile unaweza vaa mavazi ya kumpendeza baba yetu wa mbinguni na ukaweza kuwa smart. So naomba tukapate kuishi maisha mazuri na maisha ya kumpendeza baba yetu wa mbinguni. Tukiangalia Second Peter chapter 2 verse 12 inasema, "But these people act by instinct like wild animals born to be captured and killed. They attack with insults anything they do not understand. They will be destroyed like wild animals." Tukiangalia tafsiri ya Kiswahili inasema, lakini hao kama wanyama wasio na akili ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Hii ni siri yao ambayo inapatikana katika 2 Peter chapter 2. Tuangalie pia 2 Peter chapter 2 verse 14 inasema, "They want to look for nothing but the chance to commit adultery. Their appetite for sin is never satisfied. They lead weak people into a trap. Their hearts are trained to be greedy. They are under God's curse." Vile nilivyowatangulia kusema hawa watu wako katika baba yetu wa mbinguni ameshawalaani kitambo, ndio maana pia wanataka watu wengi wakapate kuingia katika hizi laana na wakapate kuenda katika moto wa jehanamu. Tafsiri ya Kiswahili inasema wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. So hawa huwa hawaogopi kufanya dhambi hata mbele ya macho ya watu, huwa hawaogopi kufanya dhambi mbele ya watu. So wamama ambao wenye wako kanisani, naombeni mkapate kujua hawa si watumishi wa baba yetu Yesu Kristu, bali wanamtumikia shetani. Kwa maana wamama wengi makanisani wananyanyaswa, utapata hata pasta ama ndoa mingi zinaweza kuvunjwa pia na hawa watu. So mnapoenda kanisani mkapate kufunguka macho. Mshawahi jiuliza ya kwamba mbona wanawake wengi wako makanisani? Kwa maana ama mbona wanaume wengi wako makanisani? Shetani ni mjanja sana, anataka kuteka wanaume ili waende katika moto, na wanawake pia wakiwa pale. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, so kukua misleaded ni rahisi sana. So naombeni mkapate pia kujiweka tayari, kwa maana siku zinakaribia, na msiweze kufuata matendo yao, msiweze kufuata matendo yao, bali mkapate pia kusoma maandiko matakatifu, na sana sana msome kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambayo Ufunuo wa Yohana, ili mkapate kujua ya kwamba siku zimebaki chache sana hapa duniani. So ni hayo tu kwa leo. Baba yetu Yesu Kristo akaweze kuwasaidia katika safari hii ya mbinguni, na mjiweke tayari kila wakati vile nimeweza kuwafichulia hizi siri, na mkapate kushare hii video ikapate kufikia watu wengi zaidi na zaidi, na ukaweze kuamini habari njema ya kurudi kwa Baba yetu Yesu Kristo. Amen.